La kwanza, nimefurahi wenye viti wa serikali za mitaa wapo, waheshimiwa madiwani wapo, wakuu wa wilaya wapo, wakurugenzi wapo. Mtakapotoka hapa, nyie ni wa mkoa wa Dar es Salaam, mtakapopata hivi vyeti, nataka mkaripoti kwa kila mkuu wa wilaya, mkaripoti pale, na mnaporipoti mkurugenzi naye awepo. Kwa sababu gani? Hivi karibuni, haijapita mwezi, mtendaji wa mtaa kule Msumi aliuawa, na nilielekeza kwa wenyeviti wa serikali za mitaa kwamba tunao vijana wengi wa jeshi la akiba katika mitaa yetu, na ni utaratibu uliozoeleka. Nenda kijijini kokote, kila ofisi ya kijiji yupo mgambo pale. Nikaelekeza kwamba serikali za mitaa ziwatumie sasa kwa mafunzo na mambo aliyotuonyesha hapa, mhalifu gani ataleta fujo katika serikali ya mtaa. Kwa hiyo mtakaporipoti katika kila halmashauri, maana yake DC na mkurugenzi wataelewa mko wangapi katika ile halmashauri, na hasa nyie ambao bado wa moto moto, ndio tunataka mkapate hizo nafasi huko ambazo mnaambiwa za kujitolea. Lakini naamini kila halmashauri katika mtaa, yani kila mtaa una mapato ambao haiwezi kushindwa kumpa posho mgambo anayelinda ofisi hapo na watu kufanya kazi. Hizo ndo kazi. Na nipitie nafasi hii kusema pia hata yule mhalifu wa mwisho kabisa ambaye ndo alikuwa anatafutwa aliyefanya kile kitendo tayari kishakamatwa, amewekwa katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo niombe sana kwamba katika kujitolea nyie mnarudi uraiani, lakini msiwe tu hivi hivi. Haya mafunzo mlioyapata mkae raia wema na msaidie jamii, na hata wale ambao tunaita polisi jamii, nyie ni vizuri zaidi kuwaongoza katika mitaa hiyo. Tunataka la pili, kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Huko mtaani jamii inakubali kwamba bwana, tuko tayari kushirikiana na vyombo vingine kulinda mtaa wetu. Nyie mkawe chachu wa kuleta mabadiliko katika vikundi hivyo vya ulinzi shirikishi ili wananchi wetu waendelee kuwa salama katika mkoa wa Dar es Salaam. Naamini mkifanya hivyo, nyinyi mmeshafanya kazi na jeshi la polisi hapa wamewapa mafunzo, jeshi la wananchi na vyombo vingine vyote. Nimeona hapa kuna mgambo mmoja mzuri kiherehere, mnatakiwa kuwa viherehere kule kutoa taarifa, kuna jambo linatakiwa kufanyika sasa. Kwa hiyo hilo naomba sana mkalifanye huko. La tatu, mmeeleza maombi katika risala yenu la nyinyi kupewa kipaumbele pia katika ajira zinazotoka. Mimi hapa nilikuwa naongea na mshauri wa mgambo, nikasema mbona hawa wako vizuri sana. Juzi juzi hapa tulikuwa tunajadili ajira za jeshi la polisi, lakini tumeona JKT. Zimamoto tumeona JKT. Uhamiaji tumeona JKT. Maombi yenu mimi nimeyapokea na nitakuwa balozi wenu. Nataka tukawashawishi kule kwamba wapo watu, wapo vijana wazuri, kuwekwe tu kigezo kwamba aliyepitia JKT na mgambo, umri fulani, elimu fulani, maana wapo watu huku ni wazuri. Yaani hapa nilikuwa naangalia nikasema Mabeo hapa na makomando wapo. IGP Sirro ana askari wazuri kabisa kutoka humu ndani.
Kwa hiyo hilo naomba nilibebe kama mwenyekiti, nataka nikashawishi kwamba kigezo iwe JKT au mgambo, ili na nyie mpate sifa hizo za kwenda huko. Kabisa. Hilo nasema mimi kwa kweli, ondoeni shaka, nitajenga hoja, nitakuwa balozi wenu mzuri kuona kwamba tunashawishi. Jambo lingine ni hili ambalo ni ya kiutawala, tunakosa nauli, tunakosa mafuta. Basi mafunzo mengine yatakayotaka kufanyika, mtutaarifu mapema ofisi yangu vizuri, ili tuweze kuongea na manispaa zetu zishiriki katika kuchangia na wadau wengine, ili mafunzo haya yaende vizuri. Maana watu wanahangaika hangaika huko, mwingine anafikiria sana hata nauli leo akwenda kwenye mafunzo sina. Kwa hiyo tutaweka utaratibu mafunzo yajayo yasiwe na kasoro hizo. Tutaona kwamba tunatengeneza mazingira mazuri kiutawala na logistics zingine ili muweze kufanikisha vizuri. Lakini pia nimshukuru sana. Naitwa nani niseme? Sankei. Mimi nikafikiri Sumaia. Nilimfananisha. Kwa hiyo tukushukuru sana Sankei kwa msaada, kwa mdau kufanikisha shughuli hizi au kutufikisha hapa tulipo, na wadau wengine. Tunataka mafunzo mengine yatakayokuja basi yawe mazuri zaidi na ambayo yana mafanikio mazuri zaidi. Changamoto zingine sina majibu nazo, lakini itoshe kusema kwamba nimezipokea, nitafanyia kazi, lakini kubwa lililonigusa ni hilo la nyinyi kuwa sehemu ya watu ambao wana uwezo wa kuwa na sifa za kuingia katika vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Ndugu zangu, mtakapotoka hapa myatumie vizuri mafunzo mliyoyapata, kushiriki vizuri, maana nilivyoangalia hapa ukakamavu mlionao, wale watu wa karate, ukienda kuonyeshana kazi na raia kule tutawaumiza. Nyie mkafanye kazi ya kuwaokoa. Maana nimeona hapa kuna masensei hatari sana. Mimi nilijaribu tu kidogo nikawa nimepata mkanda wa chini sana, lakini nimeona mko vizuri. Hongereni sana. Kuna mambo mengi huko mtaani nilipita, kuna uhalifu mdogo mdogo wa bodaboda unakuta wametekwa, wameibiwa bodaboda. Kuna vibaka huko abisibisi wanatishia watu. Sasa nendeni mkasaidiane kule mtaani kuweka hali safi, haya mambo yasitokee tena. Mwisho nitoe wito kwa makampuni au taasisi zinazoajiri walinzi wasiopitia mafunzo ya mgambo au JKT wasifanye hivyo. Badala yake waone umuhimu wa kuwatumia vijana wetu wenye sifa katika kazi hii, kama nyinyi ambao mmeweza kupitia mafunzo haya. Ukiajiri mtu ambaye hajapitia mafunzo, mimi wanasema yule ni mlinzi shahidi. Maana nikueleza tu, walikuja, niliona wameingia, wametoka, basi hana hata cha kujitetea. Huyo ni mlinzi shahidi. Lakini ukiwa na watu kama hawa, una mlinzi wa uhakika aliyepitia katika mafunzo haya ya kijeshi. Mwisho, napenda kuchukua nafasi hii kutamka rasmi kuwa mafunzo haya awali ya mgambo kundi la 5921 yamefungwa rasmi leo tarehe 5 mwezi wa 11 2021. Asanteni sana kwa kunisikiliza.